Vipi?
Kampuni yote imesambaratishwa baba, na vijana wote hawapo.
Unasema?
Wapi mimi nilipowakoseaga, mimi nataka nijue kipi mimi nilichowatendea, hadi leo muniue, haki zangu mukazichukua. Mimi nataka nijue dunia. Hey, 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 hey.
Kuna nini?
La, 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 la.
Nini? Kafanyaje tena? Afadhali wewe Mkodo. Hebu mpigie simu daktari kwanza haraka aje. Sawa. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Asubiri, subiri, subiri, atakuwa sawa, subiri, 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 atakuwa sawa.
Halo? Habari yako dokta? Bana, mzee amezimia hapa. Tulikuwa tunahitaji uwepo wako bwana. Ah, sawa basi tunakusubiri wewe tu. Haya, tutashukuru sana. Ah, sawa.
Kwani ilikuwaje mpaka ikawa hivi?
Aliniagiza niende kule, nilimletea majibu ndo kawaida.
Odi. Odi. Nani? Ah, dokta. Afadhali umefika kwa wakati. Ah, dokta.
Ah, habari.
Safi kabisa. Habari yako?
Ah, safi.
Ah, karibu bwana.
Ah, asante.
Ah, sawa.
Kwema lakini.
Ah, kwema kabisa.
Vipi hali ya mzee yenyewe?
Hali ya mzee bwana si nzuri. Maana tangu ile kupata ile taarifa nikaona mambo yamebadilika, kwa maana diarrhea akaamua kupiga simu.
Yupo hapa ukumbini ama yupo ndani?
Yupo hapa ukumbini hapa sababu anapata hewa kidogo.
Habari zenu jamani.
Safi, kwema.
Basi samahani, nilikuwa naomba mnipishe leo niendelee na majukumu yangu.
Haya sawa, basi ngoja tumweke sawa. Karibu daktari, karibu daktari.
Asante.
Wapi mimi nilipowakoseaga, mimi nataka unijue kipi mimi nilichowatendea, hadi leo muniue, haki zangu mukazichukua. Mimi nataka nijue dunia. Hey, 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 hey. Ah, la, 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 la. Hey, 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 hey. La, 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 la. She's a effect of finest, effect of finest. She's a effect of finest, effect of finest.
Mzee inaonekana na pressure ya kupanda. Hata hivyo inaonekana imepanda sana kufikia 198 kwa 148. Ni pressure ya juu sana, tena ni hatari kwa afya yake, ambayo kikawaida anatakiwa kwamba 120 kwa 130 na 80 kwa 90. Ni pressure ya juu sana, imepanda sana.
Daktari, kwa hiyo unataka kuniambia hali ya baba itakaa sawa?
Hali itakaa sawa baada ya muda mfupi. Kuna vidonge vyote ambavyo alikuwa anatumia mzee kabla?
Hapana.
Hapana.
Basi kuna dawa nimewaandikia hapa, itabidi mkachukue kwa niaba mzee atumie kuweka hali sawa. Kingine kwa ushauri, mzee anatakiwa kwamba apunguze ulaji wa chumvi, mafuta, kisiwe kwa kiwango kikubwa, ikiwezekana asitumie kabisa. Na kingine asiwe anapewa taarifa za kushtukiza shtukiza, na aepuke kukaa katika msongamano ya watu, kwamba vijiweni vijiweni, unajua kwamba sehemu zenye msongamano wa watu. Pili, awe anaenda kucheki afya mara kwa mara kwa niaba ya kuweka mwili sawa. Cha msingi kuzingatia mzee anakunywa dawa kwa wakati na anamaliza dozi. Natakiwa siku njema.
Na wewe pia kazi njema.
Nani tena? Ah, okay. Halo. Bwana vipi? Bwana Jose, subiri nikwambie kitu. Pesa na huruma ni vitu viwili tofauti. Sasa hiko nachokifanya wewe nilishakwambia kabisa. Hiyo issue haihitaji ukurupuke. Wewe unataka kukurupuka. Sasa nikwambie, huo ni mtego. Huo ni mtego kabisa nakwambia. Hizo biashara zenyewe zingine unaona kabisa vibali vyake vipo tu vyepesi vyepesi. Akipatikana mtu anayejua huo mzigo, hatutotoka na tutapata hasara.
Hello guys, hello mtazamaji. Leo ningependa kuwapa habari kwamba hii movie yetu ambayo inaendelea hapa kuna changamoto ambayo imejitokeza na tukaona sio vizuri tukikosa kuwahabarisha hii changamoto tumeisuluhisha vipi, kwa sababu tunaweza tukatengeneza mshangao au tukatengeneza sintofahamu kwa watazamaji, kwa sababu wanaweza akashangaa mboni huku kupo hivi, huku kupo hivi, mboni hatuelewi hapa katikati kinaendelea nini. Huyu sister ambaye unamuona hapa pembezoni, huyu sister ambaye alicheza scene ya kwanza kabisa wanashuka kwenye gari na baba yake, kuna mahali fulani walikuwa wanatoka. Sasa kuna scene za mbele tena alikuwa amezicheza katika episode ambazo zinafuata katika hii movie. Sasa hizi zile scene ambazo amezicheza za mbele kabisa, hatimaye akawa amepata nyuzuru, akawa ameondoka. Sasa baada ya kuondoka tukaona tusibadilishe story ya tusianze kuchanganya mambo, tukaona ni bora tu tumtafute msanii mwingine aje achukue ile nafasi na series yetu iendelee kama ilivyopangiliwa, kama ilivyokuwa. Hivyo basi kuna baadhi ya scene amezicheza za mbele, nyuma yake ilibidi azicheze, lakini amekuwa ameshaondoka, kwa hiyo nafasi yake itachukuliwa na sister huyu ambaye sasa hivi, sister njoo. Huyu sister ndo atakuwa ameichukua ile nafasi ya Naira yule wa kwanza. Yeah. Huyu sister ndo atachukua nafasi ya yule Naira wa kwanza, na japokuwa kuna kwa sababu hizi cast zitakuwa zinajichanganya. Hivyo basi kuna sehemu ambayo atakuwa ameenda yule Naira wa kwanza na atarudi Naira huyu. Hivyo basi naomba mtuvumilie, lakini hizi ni changamoto za kazi, ni changamoto za production. Tungependa mtuwie radhi kwa hilo, lakini movie yetu inaendelea kama ilivyopangiliwa, kama ilivyotarajiwa. Asante sana guys, shukrani kwa kunisikiliza. Naomba tuendelee na kazi yetu. Asante sana.
Like an anime dream. Colors dance around, painting a canvas unseen. Melodies in the air, whispers of a distant song. Lost in this moment where we truly belong. Radiant moonlight, guiding us through the dark.
Hey, halo. I say, mambo mengi bwana ndugu yangu. Nitakucheki, nitakucheki, nitakucheki. Sawa, sawa, sawa. Basi poa, poa, poa. Haya, sawa, sawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, samahani kidogo.
Ya. Na.
Mheshimiwa Mwenyekiti, habari yako bwana?
Safi, salama.
Salama. Sasa kuna ile kampuni yangu ambayo mimi niliwaachia, kuna vijana niliwaachia kule, lakini narudi nakuta kidogo mazingira yapo tofauti na nilivyoyaacha.
Ndio.
Sasa sijaelewa yani shida ni nini na nia yao ni nini. Kwa nilikuwa nataka kuja kuripoti kwako wewe.
Ndio.
Kuna vitendo vingine kule nao vya kihalifu, kuna baadhi ya vitu naona kule havipo, alafu bila hata ya ruhusa, bila hata ya taarifa yoyote. Kwa nadhani itakuwa wamefanyia uhujumu wa wizi.
Sawa.
Kwa nilikuwa nataka kuja kuripoti kwako wewe mwenyekiti, ili mradi niangalie jinsi ya kuwaita wanieleze, la kama atakuwa wamefanya kinyume na utaratibu, basi niwachukulie hatua.
Ndio, sawa. Na mimi nikuahidi kuwa nitalifanyia kazi kwa sababu ni jambo lenyewe kama la kihalifu.
Ndio.
Nashukuru nitatoa oda polisi ili waletwe haraka hawa ambao tunawashuku, taratibu nyingine ziendelee.
Ndio.
Sawa.
Sawa. Basi nadhani itakuwa vizuri, naomba unisaidie katika hilo.
Asante. Basi basi basi, haina shida.
Sawa.
Haina haina basi, haina shida, haina shida.
Namba zangu nadhani unazo. Basi naomba tufahamishane mapema sana. Haya, sawa.
Kwa jinsi tulivyoikagua hii nyumba na kwa bei anayohitaji huyo mtu, ni vitu ambavyo vinavyoendana. Mimi naona tumpatie tu hiyo pesa.
Shida yako wewe unapenda kuchukulia vitu hizi. Afu mwanangu mimi kwenye maisha yangu is no fair kwenye manya. Wewe unaona ipo sawa hela aliyotaja na nyumba yenyewe?
Tatizo lako mwanangu, mimi na wewe tunakusana katika vitu hivi viwili. Yaani wewe unaangalia furniture, lakini mimi nachoangalia uimara wa nyumba na vigezo vya hivi nyumba. Usipende sana kuangalia uzuri wa nyumba, angalia ubora wa nyumba jinsi ulivyo. Ila mimi sina neno la kusema tena. Mimi nakusikiliza mwenyewe.
Ah, sio maneno hayo badi. Sasa mimi nawe wageni wa hivi vitu. Ila mimi na engineer wangu wa masuala haya. Kwa hiyo atakuja, atatathmini, afu atatupa mrejesho. Kila kitu kitakuwa sawa.
Habari fundi.
Ah, salama kwema?
Kwema kabisa. Sasa gari yetu kidogo inasumbua, ila ongea kidogo na bosi hapo, kuna vitu turekebishie.
Yeah. Ah, basi sawa. Ah, habari?
Safi, mambo vipi?
Shwari kwema?
Kwema, niambie.
Ah, fresh.
Kama alivyokuambia bwana dereva hapo, unajua kidogo masuala ya usafiri haya.
Ndio.
Na kuna miungurumo miungurumo huko, sasa sijajua kama ni belti zimechoka, kama ni beringi ama ni nini. Sasa nataka kidogo utuangalizie.
Kwani mlio wenyewe ambao unauzungumzia ni huu swi swi unaolia huku mbele?
Ndio. Yaani ukivuta moto au unalia swi, sasa hatujui.
Huu hii milio huwaga inatokea kwenye hizi gari na hususan kwa kipindi hiki belti zinakuwa zinasumbua sana. Na kwa bahati mbaya sisi hapa belti tumeishiwa.
Ndio.
Kwa hiyo labda unajua belti sio kitu cha kufa kwa haraka haraka. Kwa hiyo naomba kwa sasa hivi unaweza ukafikia nyumbani, lakini fanya utaratibu tuagize belti kwa sababu hapa tumeishiwa.
Kwa hiyo itachukua muda gani mpaka kuzipata hizo belti?
Mimi naomba labda kama vipi tupeane namba za simu ili mradi kama mambo yako yakishakuwa sawa nikuagizishie au uende mwenyewe ukanunue, nitakuja kuzibadilisha.
Wewe utaifahamu yenyewe?
Nitakupa namba.
Yaani nitakupa namba za hizo belti, lakini cha msingi kwanza tupatiane na namba za simu.
Sasa wewe cha kufanya, nadhani wewe ni mzoefu katika masuala ya ufundi.
Ndio.
Sawa eh? Mimi ukinipa namba mimi nitakuwa sijui kama namba hii belt hii naweza nikaletewa belt hapa ya trekta alafu nikaambia ndio yenyewe, itakuwa kidogo changamoto.
Ndio.
Mradi wewe unazifahamu. Wewe fanya mipango yote, namba za simu zangu mimi wewe nitakupatia, dereva wangu atakupatia. Ikishafika lakini isizidi siku mbili. Utaagizia kama kutokana na swala lolote la kifedha utaniambia. Lakini itakapofika utanijulisha, aidha utakuja kubadilishia nyumbani kama itawezekana, au utaletewa usafiri hapa.
Basi sawa, haina tabu. Sawa.
Basi haina shida.
Sawa.
Dereva utampa mawasiliano yako alafu mtakuwa mnawasiliana kuhusiana na hiyo tatizo.
Okay, haina shida, haina shida.
Haya, sawa. Naira. Nei.
Abe.
Njoo. Sasa nenda kwa Sumu ukachukue funguo. Kuna mahali nataka nikutume mara moja. Sawa.
Sawa dada.
Nadhani atakuwa barazani sijui au sehemu ya mapumziko pale.
Sawa.
Vipi sister, inakuwaje?
Safi.
Niambie sister, kuna mpya gani?
Baba akasema unipe funguo ya gari, kuna sehemu anataka kuniagiza.
Okay. Ni hapa.
Basi poa, baadaye.
Poa, kuwa makini lakini eh.
Ah.
Haya, sawa.
Sasa kuna sehemu nataka nikuagize mara moja. Kama unakumbuka kipindi kile tunaenda kuripoti ile kesi kule, kuna sehemu tulipita, kuna fundi hivi tulienda kumwambia masuala ya gari. Sasa nilikuwa nataka umfuate yule fundi, nilikuwa na shida naye, maana nina maongezi naye ya muhimu sana. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji umfuate pale mara moja ili nije niongee naye.
Yule fundi wa siku ile pale njiani baba.
Yule tulimwambia kwamba bana gari yetu inasumbua kidogo, ina milio milio, kwa hiyo nahitaji marekebisho. Yule kama namkumbuka, mfupi fulani hivi, mweupe mweupe hivi.
Mweupe mweupe. Sawa baba, nakuelewa.
Nadhani huwa mara nyingi anapatikana tu pale, huwa anaga ndigi sehemu mbalimbali kwa taarifa nilizokuwa nazo.
Sawa baba, nakuelewa.
Kwa hiyo naomba uharakishe, sawa? Just hurry up.
When she keep me smile, she believe me joy. She bruises this love is real. She's real. We beat my heart, nobody else. Baby, keep me away.
Fundi.
Sister naye.
Ya.
Mambo?
Poa.
Shwari?
Shwari.
Vipi usafiri umeendelea kusumbua?
Hapana, baba kaniagiza nije kukufuata.
Kulikuwa kuna shughuli naifanya lakini basi ngoja chapu tunaondoka.
Poa.
Sawa. Na change nguo dakika 2, sawa?
Sawa.
Sawa.
Hey, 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 hey. Ah, la, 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 la. Hey, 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 hey. La, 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 la. See the effects of finest, effects of finest, see the effects of finest.
Dash, tumefika nyumbani, baba yupo ndani, ngoja nikufungulie mlango.
Okay. Sawa, hamna shida.
Dash, ushafungua.
Hivi vitu mimi mwenyewe sina vifahamu.
Hey, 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 hey. La, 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 la.
Basi naomba baba niwaache, mimi naenda kuendelea na kazi zangu nyingine.
Andaa mazingira ya msosi kabisa huko. Maanake muda mwafaka tena unakaribia huu. Haya, sawa. Kijana, karibu.
Shukrani sana.
Jisikie upo nyumbani, kuwa tu huru. Haya ndo mazingira ya nyumbani. Karibu sana.
Basi sawa, Faza, mimi nimekuja hapa. Nimepata wito kutoka kwa binti yako.
Yo. Sawa sawa.
Kwa hiyo nipo hapa nasikiliza wito.
Ni kweli nilimwagiza aje akutafute. Kuna mazungumzo kidogo na kuna jambo kidogo nahitaji unisaidie. Tena nahitaji msaada wako kwa hali na mali.
Basi mimi naomba nilifahamu hilo jambo lenyewe, alafu tuangalie na kusaidia vipi, kwa sababu siwezi nikatoa tu majibu kwamba naweza kukusaidia hali ya kuwa kitu chenyewe bado sijakifahamu.
Okay, kwanza nilikuwa nataka kuijua historia yako kidogo kwa ufupi. Na labda unaitwa nani? Unaishi wapi? Masuala ya kifamilia. Kabla sijaenda kukupa ombi langu la katika ile jambo ambalo nimekuitia hapa.
Jina langu ambalo nimepewa na wazazi wangu naitwa Abdul Sadiq Athmani, lakini kwa jina ambalo nalitumia katika haya maeneo nafahamika kama Dash 9
Ndio. Okay. Maana ni nickname au AKA.
aka ya nickname, maana ukikaa humu road lazima wakutafutie watu.
Ni vijana kweli huwa inatokea hivyo.
Ni mzaliwa wa hapa kijijini na nilikuwa nimetoka tu kidogo katika masuala ya maisha, lakini nimerudi kama mwaka sasa tangu nirudi.
Ndio. Kwa historia hiyo fupi, nadhani hata katika yale ambayo mimi niliyafuatilia kidogo, hajatofautiana.
Ndio.
Ni resembled, yamelingana.
Bodaboda kama tulivyokuambia.
Yeah.
Kwa hiyo kufika kwa huyo mzee itagharimu shilingi ngapi?
Kutokana na safari mpaka kwa mzee shilingi 8,000.
Shilingi 8,000.
Yeah.
Fresh, haina shida.
Basi sawa Faza, ila mimi sijafahamu Hilo jambo ambalo nataka nitoe unahitaji msaada wangu, sijafahamu hilo jambo linahusika na nini au ni jambo gani.
Ipo.
Kwa hiyo naomba unieleweshe, uniweke wazi ili mradi nijue nafasi zangu na ratiba zangu zipoje.
Jambo la kwanza ambalo ndio nalohitaji msaada kwako, nina kampuni yangu, lakini ile kampuni kwa kweli ipo katika hali mbaya sana, mbaya mbaya mbaya, typically. Ile kampuni nilivyoifungua nilikuwa na mategemeo na matarajio mengi sana na ni mazuri ambayo niliyapanga yawe. Ni kweli nilivyoianzisha imekwenda vizuri, lakini katika changamoto za maisha hapa na pale kidogo nikapatwa na shida kiafya. Hapo ndipo ndio ilikuwa mwanzo wa hiyo kampuni kuyumba. Kuna vijana kule ndio walikuwa wanafanya kazi kule, ikabidi mimi niwakabidhi wale kwa mara moja, napokwenda kwa matibabu, nikirudi mambo yanaendelea. Lakini nilivyowakabidhi, nilivyoondoka, nilivyorudi, upside down.
Shida ya mdogo wako ndio hii hapo. Na sisi tumetoka huko kuja hapa kuja kutafuta maisha. Sio tumekuja hapa kuja kufanya huo ujinga anaofanya yeye. Kama kumuelekeza nishamuelekeza sana na wewe mwenyewe shahidi ya mambo hayo yote. Lakini mdogo wako bado anaonekana yeye bado yupo tu katika mambo yake hayo ya ovyo. Na kinachonichukiza mimi zaidi ni mnafiki, muongo. Mdogo wako muongo hatari. Mimi siwezi kuvumilia hilo jambo hili.
Sasa wifi, ukajitahidi dada kumvumilia ndo akabadilika, maisha yakaendelea.
Nimvumilie, eti mvumilie maisha yanaendelea, yanaendelea aje? Maisha kweli yanaendelea. Mimi nitaenda kuendelea huko mbele ya safari kwa kumvumilia yeye tena nimechoka. Nilipomvumilia kwa kunatosha, hapa mimi naondoka. Tena ungenijua moyoni mwangu wewe, hata usingesema hivyo. Mimi naondoka.
Mimi yake ndo nimeajenga, lakini naona mwelekeo ndo siuoni. Sasa unaenda wapi?
Hivi, kwani mimi kwetu nimeua? Sijaua, sina kesi aina yoyote. Naondoka nyumbani, upo? Sijaua mimi nyumbani. Hapo.
Hii ndio shida ya ndoa za walevi. Maana nimelijenga limeshindikana.
Ehe. Alafu nilisahau. Akija utamwambia kama mimi nimeondoka, maana hata sijamuaga.
Imestop ile kampuni, imesimamisha uzalishaji. Kwenda kule mazingira ni kama vile ile kampuni imetelekezwa. Shida ndio ipo hapo, na ndio maana ikabidi kwanza nitafute mtu mwingine wa kunisaidia kwanza kurekebisha yale mazingira ya kule na usimamizi wa ile kampuni, kwa sababu kuna taarifa nishaipeleka katika mamlaka ili nianze kuifuatilia, watafutwe hawa watu ili nifungue kesi.
Mimi niseme kwamba hilo jambo si baya, na kwanza kabisa nikupe pole ya hayo matatizo yote yaliyokukuta. Na mimi nikwambie kwamba kwa sasa mimi nilikuwa nimejiajiri katika kazi za ugereji, hivyo basi sina elimu yoyote kuhusiana na makampuni ya uzalishaji. Sina elimu yoyote, sijawahi kupata elimu wala sijawahi kuajiriwa wala sijawahi kuwa hata na rafiki ambaye alikuwa anafanya hizo kazi, labda alikuwa ananisimulia au kunipa maelezo. Sasa sijajua hii kampuni mimi nitawezaje kuisimamia kama wewe unavyohitaji.
Sasa bwana Dash 9, kuhusiana na uzoefu wewe usijali, kwa sababu hata wao walikuwa hawajui kitu, yani walikuwa hawana uzoefu katika yale mambo, kwa sababu mule mitambo mingi kwanza ni automatic na masuala ya mradi, masuala ya engine mwenyewe unayafahamu, itakuwa ni jambo rahisi, tena ni jepesi kabisa. Na ndio maana kwa akili yangu nikasema nikienda kumtafuta mtu wa kawaida itakuwa ni shida.
Changamoto.
Ehe, lakini nikaona nikikutafuta wewe inaweza ikawa ni jepesi na ni mwepesi kufundishika au kuelekezeka katika masuala mazima ya kucontrol ile mitambo. Lingine, yule binti yangu ni mzoefu, anafahamu vitu vingi sana.
Basi Fadha, mimi bwana siwezi kukupinga.
Mimi nadhani ukitoka hapa kamalizie shughuli zako kwanza. Ukishakwenda kumaliza, ukishamaliza shughuli zako jioni ile tutawasiliana. Kwa sababu kesho kuna sehemu nataka niende mara moja. Nadhani kesho kutwa asubuhi tutaenda kukagua kule. Tutaenda kukagua, nitakuonyesha mazingira yote ya kiwanda na mitambo yote, ndipo mambo mengine yataendelea.
Basi sawa Faza, mimi ni kuage. Wakati huu mimi naendelea majukumu yangu, kwa sababu hata Naira wakati amekuja pale nilimwambia kwamba kuna kazi namalizia, lakini nikashindwa kumalizia. Nimefuata kwanza wito na kivyovyote mimi nikajua kwamba labda zile belti umezipata.
Zile belti bwana, ile gari bwana, kwa kweli iliendelea kusumbua.
Ndio.
Na nikaona kuagiza tena belti kuja huku, kaona sio kwa sababu badala mlio ule kuna jambo lingine tena lilijitokeza.
Sio vizuri.
Kaona bora ile gari tu kuipeleka tu kwa mafundi mafundi wakubwa wa Dar es Salaam ambao nadhani kwamba spare zile zitakuwa zinapatikana kwa wingi.
Wakubwa. Iwe pesi.
Lakini mimi nadhani ungesubiri kidogo tupate japo lunch, kwa sababu nilimwagiza binti pale aende akaandae mazingira. Nadhani kwa sasa hivi kama dakika 2 tu atakuwa ameshaandaa vizuri, tunakula hapa basi anakusindikiza.
Basi sawa, haina tabu Faza, tuko pamoja.
Sawa, basi haina shida. Nadhani tumalizie vinywaji hapa mpaka yeye akitoka kule. Nadhani dakika chache tu hapa atakuwa amemaliza.
Samahani bro. Kwa jina naitwa Kadabra. Nimetoka kijiji cha Msala. Nimekuja kwenye kijiji hiki, kuna mtu na shida naye. Kuna mzee fulani hivi anaitwa nani yule?
Madipuko.
Madipuko. Nilikuwa na shida naye. Hivi naweza tukampata hapa?
Ah, huyo mzee tulishamtimaga kitambo.
Kwa hiyo tunaweza tukampata wapi?
Hapa aliondoka kimya kimya, ila tukasikia tetesi kama kahamia kijiji cha Mbongola hapo mbele hapo.
Kwa kijiji kinaitwa Mbongola.
Labda mmuulize bodaboda yenu mliokuja naye kama ataweza kupajua afikishe.
Basi poa, haina shida. Boda boda. Iko kijiji cha Mbongola unakifahamu?
Hicho kijiji nakifahamu, ila kutokana na njia na huko sehemu tunapokwenda sitofika. Inabidi mnigee pesa yangu tuliokubaliana, mimi nirudi.
Kwa hiyo boda boda huwezi kufanya lolote, sisi tufika katika kijiji ile.
Tatizo sio mimi, tatizo ni chombo changu.
Kwa hiyo mwanangu nafanyaje hapa kwa mazingira yenyewe? Naona mambo yashakuwa mengi hapa.
Sasa blaza, wewe angalia. Umetutoa ulipotutoa, uje utuachie hapa kweli? Usifanye hivyo bwana, wenzako tumetoka mbali. Wewe taja kiasi chochote unachokihitaji, sisi tutakulipa. Kama chombo kirudi tutaenda ukifanya service. Kijiji jirani tu hapo blaza, unashindwa kutufikisha kutusaidia ndugu binadamu wenzio bwana, wote wa Tanzania. Tuna shida, tusaidie ndugu yetu. Huwezi ukatuacha hapa bwana.
Hamna mdogo wangu, tatizo sio mimi, tatizo ni usalama wa chombo changu na njia tunayokwenda. Mimi nigeni hela yangu tuliokubaliana, mimi nirudi.
Bado kishakuwa kisanga mwanangu.
Kabisa.
Kwa cha kufanya si tumpe kiasi chake cha pesa. Atatupa location tutafika tu mwanangu, si unajua? Bwana shukrani bwana.
Poa poa, ina noma mwanangu.
Sikia nikusaidieni kitu kimoja. Mkishafika hapo kijiji cha Mbongola, kuna sehemu inaitwa Miwaleni. Mkishafika hapo Miwaleni mkimuulizia mtu yote hata mtoto mdogo, nadhani huyo mzee atamjua. Itakuwasaidia tu njia hii hapa.
Ndugu zanguni, njooni mara moja na maongezi na nyinyi. Ndugu zanguni, mimi ni mgeni. Nimekuja kwenye kijiji namuulizia kuna mzee mmoja anaitwa Madipuko. Si unaweza nikampata?
Oh, Madipuko.
Hii ni ishara gani katika safari yetu?
Baba, ngoma ngumu. Ni ngoma ngumu. Sema nini? Never give up mwanangu. Tusikate tamaa. Sisi tutafika tu. Unaelewa?
Fresh.
Wenzetu baba.
Baridi. Sasa blaza, sisi ni wageni katika kijiji. Tumetoka kijiji cha tatu. Na tumekuja katika kijiji, kuna mzee tunamtafuta. Huyo mzee anaitwa Madipuko.
Mzee Madipuko?
Ndio. Na kwa kila mtu tulimuona njiani tukimuuliza kuhusu huyo mzee, wengine wanakimbia, wengine hawatumbii chochote, wanabaki wanatuangalia tu. Mimi naamini kakaangu anaweza kutusaidia.
Huyo mzee mimi namfahamu. Na huyo mzee hapa kahamia kwenye kijiji chetu ni muda mrefu kidogo. Ila huyo mzee mambo yake ni uchawi chawi, ni ushirikina. Na hapa katengwa, anakaa ni mwisho wa mji. Kwa hiyo mnapoenda huko, tafadhalini msiende kumwambia kama kakwambia ni nani. Na sangine hapa tulipokaa, sangine huyo mzee anatusikia maana ni mchawi sana.
We.
Sisi tunashukuru blaza kwa msaada wako mkubwa sana uliotugea.
Basi ndugu zangu hazina shida.
Tupo pamoja blaza.
Haya, karibuni jamani kwenye kijiji.
Shukrani. Oh.
We.
Tuweze.
Tafadhalini jamani ndugu zangu, huko mnapoenda msinihitaji kwa lolote jamani. Kama nimekugeni msaada wa kufika.
Au siwaze blaza, siwaze blaza.
Fresh haina shida. Mzee, sisi tumekuja na tatizo letu.
Kwa nini mumefanya ujinga huu?
Kwa nini?
Ni wasi kitu kimoja, kuweni makini kwa tokeo mliolifanya. Lakini hata hivyo mimi cha kuweza kukusaidieni, mimi nimeacha
Babu, kutoka kote tulipotoka tumeamini kwa wewe ndio msaada wetu mpaka tunafika hapa. Kwa hiyo ukituambia kuwa uwezi kutusaidia kwa lolote kidogo unatupa mtihani mzee wangu. Tunakuomba jukuze tusaidie.
sawa kukusaidieni, lakini mpaka sasa hivi sina cha kukusaidieni kwa kuwa ni mimi habari hizo nimeshaacha.
Kwa hiyo mzee wetu hauna neno lolote la kutuambia, hata dua tu, ili hadi siku tunapokwenda mambo yetu yawe mazuri.
Naeleza hivi kwa vijana wangu, mmefika hapa kwangu kwa ajili ya masikitiko yenu, na mimi nakuelezeni Kwa lolote litalotokezea kwenu nyinyi, basi halitoweza kukupateni.
Mimi babu niseme tunashukuru kwa ukarimu wako na tunashukuru kwa dua lako. Kwa hiyo sisi tunaomba basi turudi nyumbani salama. Mambo mengine yataendelea.
Basi nadhani tuanzie hapa.
Naam. Ndio.
Nadhani mandhari ya kampuni haya mwenyewe unaanza kujionea. Wale vijana ambao niliwapatia kazi ya usaidizi hapa ndicho walichokifanya mpaka kufikia hatua hii. Uharibifu, yani usafi zero, mitambo unakuta mingine imechakaa, yani hata sijui kama walikuwa wanachukua nini wanapaka nini, hata sielewi, sababu ni muda mchache sana vifaa hivi kuharibika, lakini hata sijui huwa imekuwa kuwaje. Kwa mimi nadhani tuanze maeneo haya huku katika mitambo hii hapa nikuelekeze, alafu tuelekee huku katika main factory yenyewe.
Ndio. Basi haina taabu sana.
Basi nadhani tuanzie huku.
Sawa faza.
Kwa hii ni sehemu yetu ya kwanza ambayo kama unavyoona hapa, huu ni mtambo wa kuzalisha barafu. Ina maana kwamba barafu zote tunatumia katika processing kule huwa zinazalishwa hapa. Huu mtambo kama unavyoona hali yake, mazingira ya usafi hapa, sidhani kama alikuwa anafuatilia, chafu mtupu.
Sasa kwa hiyo faza, sasa hivi hizi mashine hazifanyi kazi, zimekufa.
Hapana, hizi mashine ni nzima kabisa, tena nzima kabisa, ila tu masuala ya usafi hapa kidogo ndo yalikuwa sio mazuri. Ndio kama unavyoona, wala hazina ubovu wote, ni nzima kabisa na zinafanya kazi.
Habari yako afande? Ah, safi sana. Bwana, nimefika wale vijana mpaka sasa hivi sijafanikiwa kuwaona, lakini nimeshaingia kwenye mitaa yao na imani naendelea kusaka zaidi details zao. Emu subiri kwanza, subiri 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 afande, nakupigia. Ase. Kina kaka njoni kidogo. Samahani, njoni. Kaka oya oya, njooni mara moja hapa. Njoo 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 njoo. Njooni hapa. Kwa majina wananiita Afande Jacob Masawe, natokea kituo cha kati. Nimefuata sheria ya kuwatafuta nyinyi baada ya kuagizwa na mkuu wangu kwamba mnahitajika kituoni.
Kituoni au sio? Kuna nini huko kituoni mpaka unakuja kutukamata?
Mkishafika kituoni ndo mtajua nini mnaitiwa. Sisi tumeelewana?
Oh, sikia nikwambie. Hayo mavazi yote anaweza kashona tu akavaa, umeshanielewa? Afu wewe informer tu. Huwezi kutuja kutuchukua si kama hivyo. Una kitambulisho una nini, unamwambia nani aende kituoni babu? Wewe unamuelewa huyo?
Sio kweli.
Nimeshasema toka awali, naitwa Afande Jacob Masawe kutoka kituo cha kati. Sisi tumeelewana? Na imani mmeshanijua na kunitambua kwamba nipo kisheria. Sasa nahitaji tuongozane tuelekee kituoni.
Mimi nachoona hapo Tambala hakuna cha kubisha. Ukweli wote tushauona, kitambulisho katuonesha. Mimi naamini huyu ni afande wa kweli. Si cha kufanya tuongozane, twende kituoni tukasikilize kitu gani tunachoitiwa.
Sema mwanangu, mimi kila siku nakwambia unyonge dhambi, alafu tunaendaje kindezi ndezi mwanangu kituoni kama hivi, anakuja mfoma mmoja anaje kutuchukua sisi kizarau kama hivi mwanangu. Oh, asikia babu, wewe tembea, umeshanielewa? Kama vipi mlete kiongozi wako. Mimi siwezi kwenda mwanangu.
Msitaki nitumie matumizi mabaya ya silaha. Sijui mshanielewa. Kipindi napata mafunzo nilipitia magumu sana. Sasa msitake yale nilopitia myapate nyinyi. Nimesema mkumbuke na hapa ipo. Tuelekee kituoni.
Vipi babu?
Oa, mnapinga?
Sisi ndio tukawasikiliza. Mambo mengine tunakuja huko.
Sema wakiwafatisha fatisha ajawa.
My man, here is the receiving room. All the process is starting here. People from outside the place come here. Wanaanza kuchukua oda hapa, wanaweka oda hapa. Ina maana shughuli zote zinaanzia hapa. Ndio receiving room maana yake ilivyo. Pia packing material store, sehemu ambao material yote bwana inakuja kupakiwa hapa. Mbona vijana hicho kifanya? Emergency exit ina maana kwamba kunakuwa na shida, professional zote huko ndani. This is the way. Hapa ni sehemu ambazo watu wanatakiwa watokee kama kutakuwa kuna hitilafu yoyote. Unajua tena masuala ya usalama muda mwingine hapo kwa hayapo vizuri ndani, basi huu ndio mlango wa kutokea. Emergency kwa ajili ya dharura tu, sio watu kuachia wazi kupita kufanya nini. Huu ni kwa ajili tu ya dharura.
Basi Fasa, mimi nikushukuru kwa hatua hii tuliofikia, na pia nitahakikisha mambo yote yanakwenda sawa na tutazidi kufahamishana kwa kila kitakachojiri. Na kwa sababu mimi sio mzoefu sana wa hizi kazi na sio mzoefu kabisa, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuingia katika hizi kazi za kampuni za uzalishaji. Hivyo basi tutakuwa tunafahamishana kwa kila hatua tutakayofika, ili mradi mambo yawe yamekwenda katika ustadi mkubwa.
Okay, kwa hiyo mimi nadhani katika swala la uzoefu hilo wala usijali, kwa sababu hata wale walioondoka walikuwa nimewaleta hapa hawajui kitu. Nimewaelekeza uzuri wake kwamba mitambo ya humu mingi ni automatic. Sawa, ni automatic. Ina maana kwamba kama kunakuwa na shida yoyote sehemu, yani yao wenyewe inajisensi katika system pale. Kuna kompyuta ambayo inaonyesha system zote. Ina maana kwamba kuna ishara tu itakuonyesha tu kabisa itata kitu fulani kinaleta chenyewe. Sio ile mtambo ambao ni manyu nini nani a. Yaani bahati nzuri mitambo ya humu mingi ni automatic. Kwa swala la uzoefu wewe wala usijali, kwa sababu binti yangu hapa pia anafahamu. Sawa eh? Lakini unajua wanawake, na ndio maana nikaamua kuona kwa sababu wewe nimekuona na nimekuwa na imani na wewe, nimekuamini, ndio nimeamua kukuleta hapa, na nyinyi mtaendesha maisha yenu kupitia sehemu hii. Kwa cha msingi tunza kikutunze. Sawa eh?
Sawa.
Haya, mimi niwatakie asubuhi njema. Basi mimi nikaendelea na shughuli zangu nyingine. Au kuna jipya?
Kwa ubavu wangu mimi hakuna jipya, labda kwa Sister Naira.
Naila,
Abe baba.
naona kijana huyo mfanye kazi kwa weledi, uwe makini, lakini kama kutakuwa kuna shida yoyote, ni wote mnifahamishe mapema. Muishi kwa upendo, kufahamiana vizuri, mupendane mtu na ndugu yake. Isije katokea mikwaruzo tena ya hapa na pale na itakuwa mambo sio mazuri. Kwa cha msingi ndugu huyo nakuachia, muelekeze vitu vizuri kwa weledi ili mradi mambo yapate kwenda sawa.
Sawa. Sawa. Sawa.
Halo. Kiongozi. Nzuri nzuri, vipi habari yako? Tunaendelea vizuri, tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri. Nimekuja huku katika mazingira yangu ya kiwanda huku kumuonesha binti yangu, na kuna jamaa nimempa hapa kidogo anisaidie usimamizi. Kwa hiyo ndio nipo huku. Taarifa gani hiyo? Umeshawapata eh? Ni kituo kipi iko? Okay. Basi nadhani ndani ya dakika chache tu hapo nadhani nitakuwa nimeshafika.
See the effects of finest, effects of finest, see the effects.